Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Joyce Kabala, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Watumishi hapa FPCT Shalom Temple. Idara yetu tuna wanawake zaidi ya 300 na tuko kwenye utaratibu wa kuzijumuisha tena taarifa ili tuweze kuona tuna idadi ya wanawake wangapi kwa sasa. Idara yetu ina uongozi, tuna mwenyekiti, mwenyekiti msaidizi, katibu na msaidizi wake, tuna muhasibu wetu na tuna wajumbe wawili. Kwa hiyo ina jumla ya kamati tendaji na uongozi wa watu 7. Utumishi wetu hapa kanisani tuna kipindi cha kila siku ya Jumatatu, tunakutana wanawake saa 10 kwa ajili ya kipindi kufundishana neno la Mungu, kwa ajili ya maombi, lakini pia na matukio mbalimbali tunayafanya ndani ya kanisa. Katika matukio yetu ya mwaka kama wiki ya mwanamke, siku ya mwanamke kitaifa, vyote hivyo ni vitu ambavyo tunavifanya kama wanawake watumishi ndani ya kanisa. Kama mwanamke mtumishi ana kazi mbalimbali ndani ya kanisa la Mungu. Tunafanya huduma mbalimbali ikiwemo kuwategemeza watumishi wa Mungu wanaotuhudumia, lakini pia kuwategemeza watu mbalimbali ndani ya nyumba ya Mungu kama wahitaji. Tunakuwa na wakati wa kuwatia moyo kama sehemu ya utumishi wetu wanawake. Tuna utaratibu na mojawapo ya malengo yetu mwaka huu ni kama viongozi kuhakikisha kwamba tunapita kwenye vituo vyetu kule kwa kugawana kwa awamu. Tunapita kuona wanawake wanaendeleaje kule ndani ya vituo, kuwatia moyo, kuzungumza nao na kuweza kuomba au kujifunza neno kwa pamoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo, na baada ya wiki ya mwanamke lipo kwenye ratiba hiyo na tutalifanyia kazi. Lakini huwa tunashirikiana katika mambo mbalimbali, tunaenda kuhani inapotokea misiba ya mbali au hata ya hapa hapa karibu, tunashirikiana, tunaenda kuwaona wengine ambao ni wagonjwa na vitu kama hivyo tunashirikiana. Ndani ya vituo tuna wawakilishi wetu, kwa sababu hata tunapokuwa na matukio mbalimbali, namna ya ukusanyaji wa michango sio rahisi sana kulingana na ukubwa wa kanisa letu au wingi wetu. Kwa hiyo tuna wawakilishi kule ndani ya vituo ambao huwa tunasaidiana nao kazi kama hizo za kukusanya michango, lakini pia kupeana taarifa mbalimbali ambazo zinapaswa kuwafikia wanawake. Sisi tunafanya kazi au huduma kama timu, na lengo ni idara ina lengo la kuwaweka wanawake kuwa wamoja, kwa maana ya kwamba kushirikishana mambo mbalimbali, ikiwa ni fursa, ikiwa labda ni mafunzo mbalimbali kama ambayo wakati mwingine tunakuwa nayo tunafundishwa katika vipindi. Swala sasa la kuwa kama kikundi katika kutengeneza kundi labda la kufanya kitu fulani cha aina moja au kinachofanana, hicho sasa kinakuwa kinabaki binafsi kati miongoni mwa watu, lakini kama kundi zima tunatembea kwa pamoja kwa namna hiyo, tunahamasishana zaidi kuweza kutiana moyo, kuweza kusaidiana na kuweza kutumika kwa pamoja zaidi. Tuna matukio mawili makubwa ya kitaifa kwa mwaka. Tuna wiki ya wanawake ambayo ni mwezi wa 4, ambayo wiki hii ya wanawake inakuwa ni wiki nzima ambayo wanawake wanakutana na kunakuwa na mwongozo wa mahitaji ya kuyaombea. Inakuwa ni maombi, ni wiki ya maombi ya kufunga kwa masaa 12. Tunakutana jioni kumuomba Mungu kwa pamoja, kuombea mahitaji ambayo yanakuwa yametolewa kutoka taifa, lakini pia na mahitaji yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo ni wiki ambayo inakuwa kwa namna hiyo inaweza ikaambatana pia na mafundisho au semina tunakuwa nayo. Na siku ya mwanamke ambaye ni mwezi Agasti kwa mwaka huu itakuwa tarehe 21, ni siku kuu ya mwanamke na yenyewe kitaifa ambayo tunasherekea na kufanya jambo fulani ndani ya nyumba ya Mungu. Kwa wiki ya mwanamke ina muongozo kabisa kutoka taifa, na wiki hiyo tunakuwa kwenye hayo maombi, tunakuwa na utunishaji katika kilele chake, tunakuwa na utunishaji wa mfuko, na pia tunakuwa na zoezi la kutegemeza wahitaji, kuwatia moyo wahitaji. Wanaweza kuwa ni yatima au wajane au wazee watu wote ambao wanahitaji msaada ndani ya nyumba ya Mungu. Lakini kwa siku ya mwanamke tuna maelekezo pia kufanya kitu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye analichunga kanisa. Niseme tu kwamba yote yamepangwa yana umuhimu, lakini tuseme tu ni kama vile wanawake tumepata nafasi hiyo kama upendeleo. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa ya kufanya kitu ndani ya nyumba ya Mungu. Na hata umuhimu wa kuwepo, sababu za kuwepo kwa idara hii ndani ya kanisa la FPCT ilikuwa inatamani mwanamke aweze kufanya kitu. Iliona nafasi ambayo mwanamke anaweza akaitumia na kufanya vitu ambavyo ni vikubwa, kwa sababu mwanamke anaweza akasimama katika kanisa, katika familia na katika maeneo mbalimbali, lakini pia ana nafasi kubwa sana ya kufanya kitu kwenye nyumba ya Mungu. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo basi inatupa sisi kama wanawake kumtumikia Mungu katika namna mbalimbali katika hayo yote ambayo yamepangwa. Tunajipanga kwanza kwa kufahamu nini ambacho tunatakiwa kukifanya, lakini pia kwa sababu tunakuwa na hiyo siku lazima tujipange kiuchumi kwa maana ya kifedha, kwa sababu tunahitaji kuwategemeza watumishi wahitaji wale ambao tunataka kufanya kitu kwa ajili yao. Lakini pia ni siku ambayo tunatunisha mfuko sisi tukisaidiwa pia na kanisa. Na maana kanisa zima tunakuwa nao katika kilele kile. Kwa hiyo sisi kama wanawake tunajiandaa kuwa mstari wa mbele kufanya kitu kwa ajili ya kutunisha mfuko wetu ili tuweze kufanya mambo mbalimbali kwenye idara na katika maeneo mbalimbali. Kama wanawake wa Shalom tuna mradi wetu wa kantini ambao tumekodisha kwa sasa na unatuingizia kila mwisho wa mwezi. Tuna mradi huo, lakini bado ni mradi mdogo, sio mradi ambao unaweza ukafanya kitu kikubwa sana. Tunatamani sana kama tukifikia mahali tukapata kipato kikubwa cha kutuwezesha kuwa na mradi mkubwa zaidi ili tuweze kufanyika baraka zaidi. Zile baraka ambazo tunafanyika ndani ya kanisa zipanuke, tuweze kufanya na maeneo mengine na sehemu nyingine. Kwa sababu hata sasa tunaweza kuwatia moyo hata wale wahitaji wa nje na wa ndani, sio wa ndani tu, hata wa nje. Kwa hiyo tunatamani hilo na tunatamani wanawake ili waweze kufanya zaidi, waongeze nguvu kwa ajili ya kufanya zaidi ili tuweze kupata kitu kikubwa zaidi. Lolote linaweza kutokea, siwezi kusema kwa sasa, kwa sababu kwa mwongozo unasema kwamba tunafanya kabla ya Jumapili, tunatakiwa kwenda nje kufanya jambo fulani kwa ajili ya wahitaji, na siku ya Jumapili tunatakiwa kufanya ndani ya kanisa. Kwa hiyo bado tunaendelea na mipango yetu na bado tuna wiki nzima. Kwa hiyo kama tutapata nafasi hiyo kulingana na mipango yetu, basi tutawafikia walioko nje na tutaweza kuwagusa pia walioko ndani. Tunaweza vyote tunafanya. Tunaweza tukakaa kama kamati tendaji, tukawa tumempendekeza mtumishi, lakini tuna mlezi wetu, tuna uongozi wa juu. Kwa hiyo baada ya kufanya hayo yote tunapitia michakato yote kuhakikisha kwamba yule mtumishi anayekuja basi ni mtumishi ambaye atakuwa amekubalika na anatambulika ili aweze kutuhudumia. Kuna wakati mwingine tunaweza tukatamani kama wanawake tufundishwe baadhi ya masomo. Kwa hiyo tunaweza tukamwambia mwalimu wetu na akafanya hivyo, kama mwaka jana tulifanya hivyo. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo tunaweza tukaandaa masomo, tukatamani tufundishwe masomo fulani na tukamwandaa mwalimu wetu anayetufundisha kufundisha masomo hayo ambayo wanawake wanatamani kupata. Nitoe wito tu kwa wanawake, tumekuwa tukitangaza kwa muda sasa, tumekuwa tukiwaambia wanawake wenzetu waweze kujiandaa kwa ajili ya wiki hii. Ni wiki ambayo tutakuwa na maombi, tutakuwa tunafunga na kuomba, tutakutana kila jioni. Lakini naona imempendeza Mungu kwamba tupate na semina. Tutakuwa na mafundisho kabla ya maombi yale, tutatanguliwa na mafundisho mazuri na mwalimu wetu tayari yupo anajiandaa na yupo tayari kutuhudumia. Na niseme tu kwamba kwa wakati huu tumepata neema kwamba atakayekuwa anatuhudumia ni mlezi wetu. Mlezi wetu ni kama mzazi kwetu, na sisi ni kama watoto na yeye ni mzazi, na mzazi anawafahamu zaidi watoto wake kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo anafahamu kwamba chakula gani pia ni kizuri kwa ajili ya watoto wake na ambacho kinaweza kikawafaa.
Kwa hiyo naamini kwamba itakuwa ni wiki nzuri sana, ni wiki ambayo tutapata vitu vizuri vya kututoa hatua moja kwenda nyingine, vya kutusaidia sisi tuweze kuendelea kusimama katika kumtegemea na kumtumikia Mungu kama wanawake, na itatupa nguvu mpya. Kwa hiyo niombe tu wanawake, nazungumza na wanawake nikimaanisha wamama na mabinti, wasijitenge, wafike kwenye semina. Kupenda mafundisho ni kuzuri sana. Mafundisho yanaweza kuwa ni akiba hata kwa maisha ya baadaye. Kwa hiyo niombe tu wanawake wote tujiandae, tufike. Lakini pia kile ambacho tunatamani kufanya, niombe kila mwanamke aweze kujitoa kwa ajili ya kuwatia moyo hawa watumishi ambao tunataka kufanya kitu kwa ajili yao. Tunahitaji kuwategemeza yatima na wajane. Lakini pia kama wanawake tulikubaliana kwamba katika kilele pia tutamtegemeza mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba sadaka yao ni muhimu sana. Sadaka yako mwanamke ni ya muhimu sana mbele za Bwana, kwa sababu tunatoa kwa Bwana. Kwa hiyo nikuombe tu kwa namna yoyote ile ujitahidi upange kuhudhuria kwenye semina, lakini pia uweze kujitoa kwa ajili ya kufanya kitu katika siku hiyo.